Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo katika kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania imeamuru mmiliki wa gazeti la Tanzania Cyprian Musiba kumlipa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Camillus Membe pesa za Kitanzania bilioni 6 kama fidia ya kumchafua kupitia vyombo vyake vya habari. Musiba ametakiwa kumlipa Membe kiasi hicho cha fedha pamoja na gharama zote za uendeshaji wa kesi kwa zaidi ya miaka miwili. Pia mahakama imeweka zuio la kudumu kwa Musiba la kutokumkashifu Membe au kusema uongo dhidi yake. Na baada ya kutoka mahakamani, BernardMembe alizungumza maneno haya kwa Cyprian Musiba.
Watanzania wenzangu, hakuna Mtanzania awe ndovu awe sisimizi mwenye kusimama juu ya sheria. Hayupo mtu ambaye yupo juu ya sheria. Ukifanya kosa la kumdhalilisha mwenzako au kufanya jambo lolote lile ambalo halina ubinadamu wowote ule, ukadhani kwamba utaendelea kupiga miluzi na kufurahia kana kwamba wewe umefika Duniani kama Kiongozi au ndio mkubwa au Mungu Mtu, Mahakama Kuu ni jibu kwamba ukijisikia umedhalilishwa ufike kwenye mahakama kutafuta haki yako. Nimeitafuta haki hii kwa niaba yangu mimi na Watanzania wote waliodhalilishwa, walionyanyaswa, viongozi wastaafu waliodhalilishwa, kutukanwa na kunyanyaswa na mtu huyu. Wote hawa naomba wajue sasa hili halitatokea tena. Hasimami tena kudhalilisha wazee na viongozi wake, hasimami tena na kujifanya kwamba yeye ni Mungu Mtu, hasimami tena kuwatukana watu walioifanyia kazi nchi hii kwa uaminifu wote na kwa uadilifu wote. Anasimama mtu kwa kutumwa na kulipwa akadhani kwamba ataendelea kuishi Duniani katika hali hiyo. Hamtamuona tena akifanya hivyo. Na msiba huko uliko, naomba hela zangu.
Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.